Balla Conte amekuwa sasa kijani na njano pale kwa mpigo zaidi. Simba wahoi kabisa, mashabiki na wanachama wameumuka. Tutakupa taarifa hiyo kwa mpigo zaidi usiku wa leo. Lakini bila kusahau timu ya taifa inaendelea na maandalizi. CHAN iko njiani, hiyo taarifa hiyo tuko nayo hapa. Zimbwe Junior naye safari inaelekea huko Jangwani. Simba namna gani? Nyumba inateketea huko Msimbazi, lakini wanakuambia mambo ni matamu, msicheze mbali. Tutaangazia pia taarifa nyingine, washike mkono Kibaha pale. Komeni Abubakari anakuja pale, mambo mazuri, tulia hapa hapa tutakwambia. Yes, na taarifa nyingine bila kusahau kuna bonge la ligi pale Tabata, tutaiangazia kimataifa zaidi. Mbeumo safari ya kuelekea United, mambo yamekwiva. Mimi naitwa Juma Ayo, sema na sisi kupitia mitandao yetu pale. Instagram tunatumia Crown FM TZ pale, X ni Crown FM TZ, lakini huyu tuko live kupitia Crown Media pale YouTube. Sema na sisi kwa haraka zaidi. Mimi ukiniandikia pale kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Juma_Ayo, bila kusahau ukurasa wangu wa X pale @JumaAyo, fan page ya Facebook ni Juma Ayo. Inakuwa tena tamu zaidi. Usicheze mbali, unga robo sankida sankuda kwa mpigo zaidi. Joga Bonito, the beautiful game. Niko na Ashrafu hapo, muandikie pale kupitia ukurasa wake wa Instagram Ashraf JR ndani ya 18.
Madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18, lakini sisi tuna kibali hicho na muda huu tupo hapa ndani ya 18.
Ndani ya 18 na Ashraf, mambo yako ni matamu eh?
Jadidi kabisa.
Mambo jadidi, nimekuona unapiga mazoezi leo, imenipa raha sana. Naona kijana unafanya mazoezi.
Pantashil. Noma sana.
Yes, mambo mazuri kama unafanya mazoezi. Asante wote ambao mnatuandikia pale. Sianze hivi hata bila kusoma wawili watatu hapa, itakuwa tena tamu sana. Na waona ni wengi hapa kwenye YouTube hapa. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Asante. Namuona nani hapa? Namuona Brookie Tiger yuko na sisi hapa. Lakini namuona tena nani? Namuona Linus Adolf pamoja na HD Doto. Asante Herman Matias kutoka Kunduchi pale. Bwana timu ya taifa ya Tanzania tunaanzia hapo. CHAN imezidi kushika kasi zaidi, maandalizi ni babu kubwa, maandalizi ni mazuri. Na nikwambie moja viungo bora kabisa katika soka la Tanzania Faisal Salum Feitoto ametuhakikishia zaidi kwamba CHAN tunakwenda kufanya vizuri hasa katika mechi ya ufunguzi. Kumbuka tutacheza na Burkina Faso katika mechi ya mwanzo kabisa pale tarehe 2. Sawa eh?
Naomba sana mashabiki wa Taifa Stars na Tanzania kwa ujumla kuja kuishangilia timu yao. Hii ni timu yao. Uwepo wao uwanjani wanapokuja, sisi ndio wanatupa morale ya kupambana ili kufanya vizuri katika mashindano haya. Mashindano yanachezwa nyumbani. Kwa hiyo mashindano madhara yanachezwa nyumbani, kwa lazima tuoneshe effort kubwa ili kupambana kufika finali na kuchukua kikombe inshallah.
Yes, Faisal huyo upande wa kulia, beki bora kabisa Shomari Kapombe naye akawa na machache ya kuzungumza kuelekea CHAN.
Naweza kusema kwamba mimi binafsi napenda na nimefurahi sana mashindano haya kuja kufanyika katika ardhi ya Tanzania. Na imani Watanzania wote kwa ujumla ni wapenda soka, na naweza kusema kwamba sapoti yao watakapojitokeza katika viwanja na siku ya kwanza ya ufunguzi, naweza kusema kwamba itatupa sisi nguvu na itatupa morali kubwa ya kuweza kupambana na kuipambania nchi yetu katika mashindano haya.
Yes, bwana CHAN hiyo umewasikia wachezaji hawa wanawahitaji zaidi mashabiki pale tarehe 2 mwezi wa 8.
Ndio. Nimewasikia. Yeah. Wanahitaji zaidi mashabiki Juma, ni kwa lengo la kutaka kuonyesha tofauti. Yaani Burkina Faso wajue kwamba tuko away na watu wako nyumbani. Unajua shabiki tunasema ni mchezaji wa 12. Unapokuwepo jukwaani, psychological tunasema wachezaji wanaona kabisa kuna deni. Kuna deni, kuna watu wameacha shughuli zao. Tena mechi inacheza usiku saa 2.
Manake watu wengi watakuwa wametoka majumbani kwao, badala ya kulala wako pale kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya taifa. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwenda kuisupport timu ili wachezaji wasikose kisingizio baadaye kwamba okay, mashabiki hawakuja. No, ni uwanja wa nyumbani, lakini viingilio pia vitakuwa rafiki. Tunahitaji kufanya kitu Juma. Mimi nazungumza kwamba hii mechi ndio mechi ambayo inatakiwa kutupa mwanga mzuri. Mechi yetu ya kwanza tukiwa nyumbani tunafungua mashindano, tunatakiwa kushinda hiyo mechi na possibility ya kushinda ipo. Naamini tuna kikosi kizuri, tumepata muda wa kutosha sana kuweza kuiandaa timu ambayo inaweza kwenda kucompete na Burkina Faso tukapata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo faida ambayo nimekuwa nikizungumza ambayo sisi tuko nayo, unajua Juma, kikosi chetu cha timu ya taifa kile ambacho kinachoshiriki CHAN na kile ambacho kinashiriki AFCON utofauti wake ni mdogo sana.
Ndio.
Unaelewa? Yaani tofauti na wale wenzetu. Ukiangalia kwenye kikosi ambacho kinashiriki CHAN na kile kinachoshiriki AFCON, unaona tuna wachezaji wengi ambao ni wa ndani ndio wanaunda timu yetu ya taifa.
Ndio.
Ni wachezaji wachache sana ambao wanacheza nje huko ambao tunawachukua pia kuunganisha tukiwa tunashiriki michuano ya AFCON. Unaelewa? Kwa hiyo tuna squad nzuri, wachezaji wa ndani wazao wana experience ya kutosha, wengi wanacheza timu kubwa, Azam, Yanga, Simba na au wengine wanaocheza timu ya madaraja ya kati ambao wameongezeka kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye timu ya taifa.
Kwenye studio tayari tuko hapa na mwandishi mwandamizi Charles Abel Kisu. Karibu sana bwana kwenye studio zetu bwana.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani mzee.
Hapa ni nyumbani.
Ye bwana, wewe ni mwandishi mwandamizi na umekuwa ukiandika pia na kuhamasisha watu kuelekea michuano yenyewe ya CHAN Charles. Na sisi ni wenyeji, tumepata kwanza bahati ya kuwa na mechi ya ufunguzi kabisa hapa nyumbani. Maandalizi naona ni mazuri sana, serikali imetia mkono kwa nguvu zaidi kupitia wizara na BMT. Tumeona namna ambavyo wanahakikisha kila kitu kinakwenda uzuri, TFF wenyewe. Unapenda kuzungumzia vipi maandalizi kuelekea mechi za CHAN ambazo tayari timu nasikia zimeanza kujiandaa kwa ajili ya kuwasili nchini?
Of course kwanza nipongeze, tujipongeze wa Tanzania wote kwa kupata tukio hili.
Kabisa, ndio. Ndio.
Kuandaa mashindano makubwa kama haya sio jambo jepesi, lakini pia tumepata bahati ya kuwa na mechi ya ufunguzi.
Ndio. Yeah.
Mimi kwa muono wangu ni kwamba hadi sasa hivi kama nchi tuko mahali pazuri.
Ndio.
Tunaelekea mahali pazuri kwa sababu kila nyanja ambayo inawajibika na jambo hili ina play role yake vizuri.
Ndio.
Yaani jambo la msingi ambalo limebaki sasa hivi ni sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi ile siku ya ufunguzi, kwa sababu ukiangalia, umezungumzia vizuri, tumeona juhudi za upande wa serikali ambayo ndio mdau namba moja wa michezo Tanzania.
Ndio. Ndio.
The way ambavyo imewekeza hela nyingi katika kuandaa miundombinu, lakini tunaona wakuu wa mikoa wameanza kujitokeza kusupport.
Miundombinu ndio. Kabisa.
Juzi Mheshimiwa Mtanda ametoa tiketi 1000 na mabasi 6 kutoka jiji la Mwanza pamoja na mkurugenzi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo upande wa serikali unaonekana umesimama, lakini ukija kwenye upande wa shirikisho tumeona hizi hatua ambazo inachukua kutengeneza hizo platform mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha mashindano, lakini pia tunaona hata upande wa kuandaa timu TFF kwa nafasi yake inapambania kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa mwisho wa siku kuna mchezaji wa 12 ambao ndio sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi. Nadhani kiingilio ni rahisi kuliko kutokea Tanzania.
Ni rahisi ndio. Si ni 1000 nimeona ile.
Shilingi 1000, hiyo ni bahati ya kipekee.
Ah bwana. Na Charles, na wewe leo utatuambia tu hapa, si juzi.
Tena mimi kwa mtazamo wangu nadhani hata uwanja wa Uhuru utahusika siku, yani lazima wafunge screen.
Watu wao wanaangalia pale.
Yes.
Na utachangia hata tiketi fulani. Si juzi tumesema hapa wengine 20 ngapi, na wewe ni mwandamizi bwana.
Mimi binafsi ngoja kwanza nijipange, maana naweza kutoa ahadi hapa Afrika balaa.
Ndio. Ujipange vizuri. Ndio ni kweli, lakini naamini tu lengo
Maana kuna ahadi za viboko sasa hivi.
lakini Charles, tumalize tu kwenye eneo hilo kwamba pengine tunaweza tukawa na mashindano ya aina gani unavyofikiria, kwa sababu umepata nafasi pia kwenda kwenye mashindano tofauti tofauti, umeyaona mashindano ya CAF.
Unajua sifa ya kwanza ya Tanzania na hata Afrika Mashariki kiujumla ni ujamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna ukarimu wa aina yake Tanzania. Yaani Afrika ukiangalia hata nchi nyingi duniani, Tanzania kwanza kuna ile kitu kinachoitwa ukarimu kwa wageni.
Ndio. Ndio.
Yaani hiki ni kitu pekee ambacho kwanza kinatupa utofauti na mataifa mengine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini wewe Juma ni mzoefu. Nakumbuka 2019 tuliandaa ile AFCON Under 17.
Yes, ndio.
Hakuna mgeni ambaye aliondoka Tanzania akiwa na kinyongo. Yaani wote walikubali kwamba Tanzania mmeandaa mashindano ya daraja la juu na ukarimu wenu umekuwa hali ya juu.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini mashindano haya yanakuwa ni mazuri sana. Unajua hii ni historia kwa mara ya kwanza CHAN inaandaliwa na mataifa matatu na mataifa ambayo yanaonekana yamejipanga of course, na tunabebwa na lugha moja ya Kiswahili.
Ndio. Ni kweli.
Waganda wanaongea Kiswahili, Kenya wanaongea Kiswahili na sisi Tanzania tunaongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi naamini haya ni mashindano yatakuwa ya kipekee sana na yatakwenda kutoa ujumbe kwamba hizi nchi za Afrika Mashariki zinasahaulika tu katika kuandaa matukio makubwa ya kimichezo, lakini mimi naamini hata kuelekea AFCON 2027 hii CHAN itatoa taswira nzuri sana kuelekea hiyo 2027.
Ndio. Nzuri kuelekea. Chazmi, nikushukuru sana, baadaye utarudi hapa, tutakuwa na jambo letu la kuzungumza, lakini tunakushukuru sana kwa mchango wako kuhusiana na wenyeji wetu wa CHAN.
Asante sana.
Haya, asante sana. Huyo ni Chazabel, mwandishi mwandamizi, niko naye hapa tumezungumza, lakini asante pia kwa Ashrafu hapa. Dakika ni ya 14 naelekea dakika 15. Muda si mrefu kutoka sasa tunajiunga na Ahmed Ali. Kumbuka leo Young African mabingwa wa kihistoria wamemtangaza Musa Balla Conte kuwa mchezaji mpya. Kumbuka tulikuwa na Ansa alisema hapa asipokwenda Yanga pale tumcharaze viboko vitano, na niliandaa mijeledi yangu kama vitano hivi nimwekee kweli kweli pale. Hey, yani Hans wewe una bahati sana.
Yes.
By the way, lakini ni usajili mzuri.
Yeah, yeah, yes.
Hatimaye deal done sasa. Sio tetesi tena.
Yes, yeah. Na kama ulikuwa unanisikiza vizuri juzi Juma, nilisema bado ni tetesi.
Ndio. Bado ni tetesi.
Yes, kwa maana sikukataa kwamba Yanga wamemsaini wala Simba wamemsaini, lakini ilikuwa ni tetesi.
Ndio.
Leo Yanga wamemsaini moja kwa moja, kwa maana wamemtambulisha. Unaelewa?
Ndio.
Ni usajili wa namna gani Juma?
Tutarudi.
Okay.
Mwamuzi amesema yes. Ni tuta. Madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18. Lakini sisi tuna kibali hicho na muda huu tupo hapa ndani ya 18.
Chama la ushindi, wajanja wote tupo huku, ubingwa la mikeka, odds kubwa sio kitoto, malipo fasta ka upepo, huduma masaa 24, bonus kibao daily. Jisajili kupitia leonbet.co.tz upate kianzio cha buku 2 bure. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali beti kistaarabu. Leonbet, Simba la mikeka.
Yes, mambo mazuri zaidi na tumerudi hapa. Ulikuwa unazungumzia Balla Conte amesajiliwa rasmi leo pale kwa wananchi na hali imetulia. Simba huko wamenuna mnuno fulani hivi ambao ni si wa namna gani, lakini Yanga wamewapiga bao Simba. Mchezaji wa namna gani huyo?
Yeah, ni deal done kwanza, tuwapongeze Yanga kumpata aina huyu ya kiungo.
Ndio.
Unajua Yanga kwa muda mrefu alikuwa anasafa kumtafuta pure defensive midfielder, mchezaji ambaye anaweza akacheza kama kiungo mkabaji peke yake.
Yeah.
Hivi karibuni ulikuwa unamuona Khalid Aucho ni mzuri zaidi, lakini ilikuwa lazima acheze na mwenzake pale wasaidiane. Anaweza akawa Duke Abuya au anaweza akawa Mdasili, unaelewa?
Mm.
Lakini Yanga wametoa pesa kumsajili Balla Conte, moja kati ya viungo wazuri ambao wanakupa vitu vyote akiwa uwanjani.
Ndio.
Unajua mpira nowadays umebadilika Juma.
Mm.
Unapokuwa kiungo mkabaji haitakiwi tu kuishia kwenye kukaba. Sometimes tunahitaji kuona wewe ukishiriki kwenye ujenzi wa mashambulizi kuanzia chini, kitu ambacho yeye anafanya, anakupa interception, anapola mipira, anapiga pasi kwenda mbele.
Mm.
Energy yake ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo Yanga malengo yao ni kucheza vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu wanajua namna gani wanaweza wakadominate ligi, wachezaji wa kucheza wa hiyo quality kwenye ligi yetu wako nao. Kwa hiyo wanafanyaje ili kwenda mbele zaidi? Wanahitaji hao wachezaji ambao wana character kama za Balla Conte. Kwa hiyo ni usajili mzuri ambao kuna muda unachukua makofi unawapigia. That's why unaona klabu kama Simba Na struggle kumpata. Na Juma, sikwambie mtu kwamba Simba hakuwa kwenye mission, walikuwa kwenye hiyo mission ya kumnasa mchezaji, lakini mwisho wa siku Yanga walikuwa mbele ya muda zaidi na wakafanikiwa kumsajili huyo mchezaji. Kwa hiyo kinachosubiriwa kuangalia ni ataperform kama vile ambavyo kule alifanya.
Alright, na namtafuta hapa Ahmed Ali, watu wa Simba wamenuna huko. Nimesikia Ahmed, sasa tunakupigia simu hapo, ushike simu utuambie. Juzi ulituambia mara mliongea naye, mara mwalimu mwenyewe alimtaka, lakini sasa vipi? Maana mwalimu kumtaka na leo Yanga wamekuwa mbele ya muda zaidi wakiwapiga bao leo Yanga. Na wewe tuandiki kama wewe ni Simba umepokeaje usajili huu? Lakini wakati namtafuta Ahmed hapa kwa uchache, watu wanasema oh, mchezaji sio mkali kihivyo, ni sisi tu waandishi.
No, ni mashabiki wa Simba.
Ni mashabiki wa Simba hao.
Yani shabiki wa Simba hawezi kuja kukwambia ubora wa Balla Conte, unaelewa? Lakini to be honest ni mchezaji ambaye walikuwa wanahitaji kwa sababu Simba hawana mchezaji kama Balla Conte. Unajua, unanielewa?
Ndio.
Yani namba 6 ambaye anaweza akacheza. Umemwona yule Kagoma ule?
Yeah.
Kagoma ni mchezaji mzuri, unanielewa?
Ndio.
Lakini tactical awareness yake haiwezi kumfananisha na Balla Conte. Yani ni fair comment, Juma. Kwa hiyo Simba nawaelewa kwa nini this time wanasema kwamba ni mchezaji wa kawaida, lakini mind that wakati tunampost Instagram na tunaelezea ubora wake, tulikuwa tunazungumza kwamba dili mchezaji mwenyewe ameonyesha interest za kucheza Simba, walikuwa wanawish hilo dili litokee.
Ndio.
This time dili limeenda vice versa, wanamuona kwamba ni mchezaji wa kawaida, lakini kwa respect ni mchezaji mzuri ambaye hakuna timu ambayo anaweza kaenda akashindwa kupata namba kwenye hizi timu zetu zote zinazocheza ligi kuu. Yaani ni pure defensive midfielder, alafu ana miaka 24. Kwa hiyo anakuofa energy, umri wake ni potential, Juma, unaelewa? Kwa hiyo kufeli au kufanikiwa ni kitu cha kawaida.
Naomba niongee na Ali Kamwe hapa. Ali, habari za usiku?
Habari za usiku nzuri Juma, vipi?
Bwana, mimi niko sawa sawa na ninazungumza na wewe, tumekupigia simu live hapa, tunajadili usajili wenu babu kubwa wa leo bwana. Hongereni sana.
Shukran sana, shukran sana ndugu yangu.
Leo mitandao imechafuka kabisa, imekuwa deal done. Unaweza ukazungumziaje, ilikuwa ngumu kwa kiwango gani kumpata Balla Conte?
Haikuwa ngumu, haikuwa ngumu kwa maana ya sisi tulikuwa na vitu viwili vikubwa unapotaka kufanya usajili mkubwa.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza unatakiwa kuwa na pesa ya uhakika unapotafuta huyo mchezaji, lakini la pili unatakiwa kuwa na nguvu ya ushawishi, kwa maana ya kuwa na viongozi ambao wanaweza kumweleza mchezaji project nzima ya timu na nini unahitaji kutoka kwake na nini timu itafanya ili aweze naye mchezaji kufikia malengo yake. Kwa hiyo sisi tulikwenda na hivyo vitu viwili mezani na alhamdulillah, Balla Moussa Conte akachagua project ya Young Africans na akajiunga na klabu yetu.
Na zile zilizokuwepo za wapinzani wenu kwamba walishaongea naye na walikuwepo kwenye pipeline nzuri ya kumchukua, ni maneno ama mmewazidi kete?
Ni maneno tu, ni maneno tu. Unajua kuzungumza na mchezaji sio shida. Unaweza kuzungumza na mchezaji, lakini mchezaji unayezungumza naye kama asubuhi anapokea simu ya mtu mmoja, saa 4 anapokea simu ya mtu mwingine, mchana mtu mwingine, jioni mtu mwingine. Yaani mchezaji anakuwa kama anafanyiwa vetting hivi na watu 30 40. Sidhani kama kuna mchezaji Afrika angetamani kuwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo hao naamini waliwekeza maneno, waliwekeza kwenye propaganda, waliwekeza kwenye uongo na udanganyifu, na sisi tukawekeza kwenye taaluma inavyotakiwa ifanyike, na mchezaji ameonyesha ukweli kwamba kiwekeza kwenye ukweli na taaluma, hakuna mchezaji ataacha project yako.
Iliyokuwa inaelezwa kwamba mmemsajili bilioni 1 pesa za Kitanzania, ina ukweli?
Hapana, sio kweli, sio kweli, haijafika hicho kiasi.
Okay.
Ni kiasi ambacho sisi kimetoka wapi? Sisi tumemsajili kwa dau ambao tumekubaliana, lakini sio kifika kiwango cha bilioni.
Ambayo ni kiasi gani?
Ni makubaliano ya siri kwa sababu unajua Balla Moussa Conte alikuwa na mkataba na Sfaxien. Kwa hiyo kuna transfer money ambayo tuliilipa kwa maana ya huo uhamisho sasa, alafu kuna sign on fee ambayo ilikuwa ina include salary na add-ons kidogo kidogo kama bonus. Kwa hiyo ni hela ambayo tumekubaliana, lakini ukweli ni kwamba haijafika hicho kiasi ambacho wengi mmekiandika. Ni kiasi cha kawaida, lakini nguvu yetu ya ushawishi ambayo yuko nayo rais wa klabu yetu, connection kubwa ambayo yuko nayo, namna ambavyo anaweza kuzungumza na mchezaji na ukaiona project.
Okay.
Sasa kama unamfuata mchezaji 6, 7. Sidhani kama hiyo ni namna nzuri ya kumchukua mchezaji. Kwa hiyo nikwambie tu Juma hayo, sisi tumetumia hela ya kawaida, lakini nguvu yetu kwenye ushawishi imeplay part kubwa sana kumpata Balla Moussa Conte.
Nikushukuru sana, na bila shaka na anachukua nafasi ya Ali Daucho ambayo inatajwa kwamba anaondoka klabuni.
Taarifa za wanaoondoka tutazitoa tarehe 20 inshallah. Lakini neno langu la mwisho la kuwaambia, kama kuna mtu atakuwa ameumizwa na sisi kumchukua Balla Moussa Conte, asijisikie vibaya, anaweza kuja kuleta ofa Jangwani.
Ndio.
Mimi pia nina njumu Juma na ninaweza kukimbia. Unaweza kuleta ofa Jangwani ukanisajili mimi, ukakosa Conte ukapata Kamwe. Ni yale yale ya KK hizo.
All right. Asante sana Ali, na tunawatakia kila laheri.
Shukran sana.
Haya, asante sana, namalizana na Ali hivyo, muda wetu si rafiki sana. Namuona Ahmed hapa. Ahmed, na wewe tulikuwa tunakutafuta, lakini inaonekana Simba huko kwa moto kweli kweli. Ngoja twende kwake Ahmed hivi sasa kabla ya kupokea wageni wangu hapa studio, alafu tutakwenda na wageni wengine. Leo tuna wageni wengi sana. Mimi naitwa Juma Ayo, Joga Bonito, the beautiful game. Ahmed, habari za usiku?
Naam, Juma Ayo.
Tuko na wewe live kwenye Joga Bonito. Simba chali kabisa kwenye swala hili la mchezaji Balla Conte, na watu wanasema Simba vipi wakati nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza na kocha alimtaka mchezaji, mmefeli wapi Ahmed?
Kwanza jina la kipindi sio Joga Bonito, ni Yoga Bonito.
Sawa.
Tumia neno Yoga Bonito. Twende kwenye swali lako.
Yoga Bonito, sawa.
Yoga Bonito, naam.
Imetokea nini swala la mchezaji sasa? Kocha alimtaka mchezaji lakini leo ametambulishwa Jangwani.
Ya, ni kawaida kocha kuhitaji wachezaji wengi kadri ambavyo anawaona. Kwa hiyo sio jambo la kwanza na sio jambo jipya. Makocha huwa wana macho mengi, huwa wanapendekeza yule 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 yule, lakini katika hao ambao mwalimu anawapendekeza anapatikana mmoja aliyekuwa bora, anakuja kwenye klabu yake. Labda nikwambie kitu kidogo, kitu kimoja Juma Ayo.
Ndio.
Safari hii wakati tunashiriki michuano ya kimataifa, hata wakati tunacheza ligi za ndani, ilikuwa kila mchezaji mwalimu akimuona ana utofauti kidogo na wenzie, mwalimu alikuwa akichukua jina lake na kuliweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuja kuzungumza nao. Amefanya hivyo wakati tunacheza mechi za kombe la shirikisho Afrika, na amefanya hivyo hata tukicheza katika mechi za ligi ya ndani, na wakati mwingine alikuwa anakwenda kuzungumza na mchezaji husika baada ya mechi kumalizika. Yote hiyo ilikuwa ni mchakato wa kutengeneza orodha ya wachezaji ambao wanawataka. Lakini hata kwenye ligi ya mabingwa Afrika alikuwa anafuatilia mechi mbalimbali, akiona mchezaji mzuri anaorodhesha jina lake. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na majina mengi ya wachezaji wengi ambao aliwaorodhesha, na baada hapo akaja akatoa mapendekezo yake kulingana na kile ambacho amekiona. Bila kuficha jina la mchezaji ambaye ametambulishwa leo upande mwingine, mwalimu alimuona, amecheza naye mechi mbili na akawa amezungumza naye baada ya mechi yetu pale Tunisia. Kwa mwalimu akawa ameorodhesha majina mengi na kutukabidhi viongozi. Nachoweza kusema tu ni kwamba katika wachezaji ambao mwalimu aliwaorodhesha pamoja na jina la mchezaji huyo, wapo wachezaji wengi wazuri zaidi kwenye nafasi hiyo ambao mwalimu aliwapendekeza. Na anapokuwa anaorodhesha majina yake, mwalimu huwa anaorodhesha kulingana na rank, kwa maana ya ubora. Kwa hiyo mwalimu katika wale wachezaji ambao aliwaorodhesha kulingana na ubora, bado Simba Sports Club wale wote tupo kwenye nafasi nzuri ya kuwasajili. Ndio maana nasema ya kwamba usajili huu ambao umefanyika leo sio usajili wa kutushtua wanasimba, lakini inawezekana ukawa ni usajili ambao umetikisa vichwa vya habari, kwa sababu katika orodha ambayo Mwalimu Fadlu aliorodhesha, jina la huyu mchezaji lilivuma zaidi mitandaoni na hivyo usajili wake ukawa maarufu zaidi. Lakini kiufundi sisi kama Simba Sports Club bado tuko sehemu salama sana kwenye usajili. Yaani kwa ufupi ni kwamba ngome yetu ya usajili, Juma Ayo, bado haijatikisika.
Kwa maana kwamba kwenye waliorodheshwa kulingana na ubora, huyu Musa hakuwa kwenye huo ubora ambao nyinyi mwalimu pengine alikuwa anatazamia ukilinganisha na waliokuwa wameorodheshwa wengine.
Ameorodhesha wachezaji wengi na sio wote tutawapata. Nitakupa mfano mdogo mmoja. Katika orodha ile aliorodhesha mchezaji mwingine wa Al Hilal na amesajiliwa na klabu yake. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida mwalimu kuorodhesha wachezaji ambao angetamani kufanya nao kazi. Ukipata mwalimu ambaye ana kiu ya mafanikio na mwalimu ambaye anafuatilia wachezaji, huwa anakuwa na orodha kubwa sana ya wachezaji.
Sasa Ahmed, kwenye usajili huu mmefeli wapi ukiachana na kwa sababu mlikuwa mnazungumza na mchezaji, mmezidiwa kete wapi?
Hatujazidiwa Juma Ayo, hatujazidiwa hata kidogo na wala hatujachelewa hata kidogo. Sisi kila kitu chetu kinakwenda vizuri. Mengine anabaki kuwa ya jando, siwezi kukwambia hapa, lakini sisi kwenye huu usajili wa leo hatujazidiwa wala hatujapoteza.
Sasa nyinyi mnaanza kushusha mashine lini? Watu wa simu wanasema hawaelewi.
Sasa wewe ndio jukumu lako kuambia wana Simba watulie.
Ndio.
Wasiwe na wasiwasi. Usajili huu uliofanyika leo wala usiwatie pressure wana Simba, na wala wasidhani kama viongozi wao pengine ni wazembe ama tumezidiwa ujanja. Wakae kwa kutulia wakiamini ya kwamba iko mipango mizuri mno ambayo inafanyika kwenye eneo la usajili. Mpaka sasa zipo saini za wachezaji kadhaa ambazo tumeshazipata, na baada ya muda mfupi ujao tutaanza kutambulisha moja baada ya mwingine. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi kwamba pengine hakuna aliyesajiliwa na vitu kama hivyo. Wapo watu wa kutosha ambao tumewasajili, tunasubiri muda ufike tuanze kuwatambulisha.
BALLA CONTE ni wa kawaida ama ni mchezaji wa kiwango cha juu?
Ni mchezaji mzuri, tumecheza naye sisi mechi mbili kwenye kombe la shirikisho Afrika. Tumeona ubora wake na ndio maana mwalimu aliorodhesha jina lake kwenye orodha yake ya wachezaji ambao amewaona Afrika hii wakifanya. Ni mchezaji mzuri. Na sisi tunapozungumza tunazungumza kwa moyo mweupe na wala hatuzungumzi kama wanavyosema Waswahili, sizitaki mbizi hichi ama maneno ya mkosaji. Hapana, sisi tunazungumza football. Ni mchezaji mzuri kweli, lakini sisi Simba kumkosa huyo mchezaji sio pigo hata kidogo, na wala sio kosa hata kidogo, kwa sababu bado tunazo option nzuri kweli kweli ambazo wanasimba watakuja kutuelewa kazi ikianza.
Umesikia, tumeona mitandaoni jioni kwamba Shabalala naye deal done Yanga. Nyinyi mna taarifa yoyote?
Binafsi sina taarifa yoyote kuhusiana na maendeleo ya Shabalala na Simba Sports Club.
Neno la mwisho la kuambia wanasimba wasiwe na wasiwasi kwa kiasi gani, Ahmed, kwa sababu wakiona upande wa pili watu wameanza kushusha mashine, roho za wanasimba ziko juu.
Usajili sio ushindani kwamba huyu katambulisha na sisi tutambulishe, huyu kasajili na sisi tusajili. Kila timu ina mipango yake kulingana na mahitaji yake. Sisi tunafanya vile kulingana na mahitaji yetu na kulingana na inasajili. Kila timu inatambulisha kulingana na mipango yake. Kwa hiyo mashabiki wetu wala wasitishe wengine kwa kuwa fulani katambulishwa, fulani imetambulisha, fulani imesajili, na sisi tufanye hivyo hivyo. Hapana, sisi tuna ratiba yetu. Ratiba yetu iko wazi ya kwamba tunamalizia thank you. Baada ya kumalizia thank you, tunakuja kwenye upande wa pili wa kutambulisha wachezaji. Kwa sasa wana Simba wa relax. Tunamalizia kukamilisha sajili za wachezaji hawa, na baada hapo, kwa sababu haiwezekani tusisajili, lazima tusajili na lazima tuwatangazie wana Simba. Kwa muda ukifika tutawatangazia. Tusiendeshe kwa sababu Juma Ayo timu yake imeshatangaza na sisi lazima tutangaze. Hapana, tuna muda wetu wa kutangaza. Lakini nachoweza kuwathibitishia wana Simba kupitia Joga Bonito, ngome yetu ya usajili haijatetereka
Ndio. Ndio. Mko vizuri.
zaidi ya 100%.
Ahmed bwana, tunakushukuru sana bwana kwa kuungana na sisi hapa Jumatatu. Tutakuwa na muda mwingi zaidi.
Asante sana.
Asante sana bwana. Kumbe Simba huko hakujatetereka, umewasikia mzee. Hawana shida Simba huko. Mambo mazuri tu.
Licha ya kwamba Musa amekwenda Jangwani.
Juma, kuna siku nilikuwa naelezea kuhusiana na issue ya psychology hapa.
Ndio.
Viongozi wengi wanatumia dark psychology, na kwenye dark psychology kuna kitu kinaitwa deception, ambacho watu hukitumia kuwapa watu taarifa zisizokuwa sahihi, watu ambao wako chini yao.
Ndio.
Unaelewa? Leo Ahmed Ally hawezi kuja hapa akakwambia kwamba tumefeli. Na kuna mashabiki wanajua kwamba kulikuwa na hiyo pressure kumhitaji mchezaji kama huyo.
Okay.
Kwa hiyo viongozi wetu wengi au wasemaji mara nyingi wamekuwa wakitoa taarifa ambazo sio sahihi.
Ndio.
Mimi na wewe Juma ni waandishi wa habari. Hii issue ya BALLA CONTE tulikuwa tunaifahamu kwamba Simba alikuwa anamhitaji na mchezaji mwenyewe alikuwa interested tayari kujiunga na hiyo timu. Unaelewa? This time yeye kama kiongozi akija kukwambia hivyo, maana yake ni kwamba anatuliza hiyo pressure iliyopo huko. Mind that.
Lakini si ndani pengine mambo mazuri.
Lakini yani kwamba anaficha taarifa za kweli ili kutuliza pressure kwa mashabiki, kwa sababu ukipita mitandaoni this time inaonekana kwamba Yanga wame overtake Simba.
Okay.
Unaelewa? Kitu ambacho hawataki.
Anyway, Ashrafu, tutakuwa na muda mwingi zaidi Jumatatu vile vile na hata kesho kwenye vipindi vyetu, lakini bonge la show Jumatatu tutakuwa na mengi hata likiwemo la Shabalala. Kwenye studio tayari tunao wageni. Leo tutakuwa na wageni wawili, tukimalizana na wageni wetu kutoka pale Tabata pale. Tutakuwa na wageni kutoka unajua mechi zile zinaendelea, washike mkono Kibaha na mimi nakwenda kucheza Kibaha pale.
Kibaha.
Team Komeni pamoja na Kibaha Combine, uwanja wa Kibaha kwa Mbonde pale tunakuja na mtaniona mimi striker pale.
Kibaha tunaenda Kibaha tunaenda hata kwa pikipiki pale.
Tunaenda chap kabisa. Lakini kwenye studio tayari tunaye Rogers Kadala ambaye ni mratibu, lakini tunaye Robert Mujuni mkurugenzi, tunaye Dr. Edina pamoja na Sadiki. Hawa wanatoka kwenye michuano ile ya Dr. Ho Frebu Cup ambayo inafanyika Tabata pale. Na bila shaka nianze na Robert. Sogelea kisemeo Robert.
Yeah.
Watu pengine ndio mara ya kwanza wanasikia michuano ya Dr. Ho Frebu Cup, pengine watu wangejua ni mashindano ya namna gani na yanafanyika Tabata sehemu gani?
Oh, nashukuru.
Ndio.
Mashindano ya Dr. O Freb Cup ni mashindano ya mchangani ya mtaani ambayo yanatafuta vipaji katika hatua ya mtaani.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Ndio.
Yanafanyikia wapi?
Yanafanyika Tabata shule.
Tabata shule pale.
Tabata shule ndio.
Okay.
Tumetumia viwanja viwili, Tabata pale Sanene kuna uwanja unaitwa Maluelue Bernabeu.
Ndio. No.
Lakini kwa sasa tunatumia ule uwanja wa Tabata shule.
Ndio msimu wa kwanza eh?
Huu ni msimu wa pili.
Ni msimu wa pili.
Tulianza mwaka jana ya 2024.
Okay.
Ndio kiongozi.
Mwaka jana na mwaka huu kuna utofauti wa namna gani?
Tofauti ni kubwa sana.
Ndio.
Kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji ni kuvielimisha vilabu hivi ambavyo vinatokea mchangani.
Ndio.
Na mwaka huu umeonyesha kabisa kwamba sasa vinakwenda kuwa vilabu ambavyo vinajipanga kwa ajili ya kupanda madaraja ya juu.
Okay.
Ndio.
Nije kwako Bwana Rogers Kadala ambaye ni mratibu.
Ndio.
Unajua wewe ndio unaratibu kila kitu pale.
Kweli.
Mashindano yalikuwa yanashirikisha jumla ya timu ngapi na mashindano yamefikia katika hatua gani?
Mashindano yalikuwa yanashirikisha jumla ya timu 16 na zilitoka katika wilaya zote tatu za mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Tulipata timu chache karibia katika kila wilaya, lakini zilizo nyingi zaidi ni za wilaya ya Ilala.
Ndio.
Na sasa hivi tuko katika level ya mchezo wa fainali.
Ishafika finali eh? Okay.
Tunategemea mchezo wa fainali kuchezwa siku ya Jumapili kwenye viwanja hivi vya Tabata shule, opposite na kituo cha polisi.
Ndio. Pale napajua vizuri kabisa.
Ndio, tuko pale.
Finali ni nani na nani?
Fainali watakutana timu ya Dealers yenyewe inatoka Tabata Sanene Bondeni chini ya meneja wao Rajabu, na watacheza na timu ya Mawingu ambayo hiyo iko chini ya meneja wao anaitwa Saidi, na wao pia wanatokea maeneo ya Tabata Chang'ombe.
Ndio. Okay. Wanatokea wapi wao? Okay.
Kwa hiyo ni fainali ya watu ambao wanafahamiana kidogo, wote ni wa Tabata, lakini wote wana niseme ni timu za ndondo.
Okay.
Sio timu ambazo kama academy au timu za pamoja sana, ni timu za ndondo.
Mambazo
Wao wamekuwa wakipoint waamini wachezaji, na hata wachezaji kutoka ligi kuu wanakuwepo baadhi wachache.
Ndio.
Kulingana na kanuni zetu tunapaswa tutumie wachezaji wasiozidi watano. Kwa hiyo wanakuwepo pale na tunaona burudani ya kweli.
Ndio.
Kwa kikubwa tu tumekuja huku ili kuendelea kuwakaribisha watu kuja kuona burudani siku ya tarehe 20 Julai 2025 viwanja vya Tabata kuanzia saa 9:30 mbungi inaanza.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ninakwenda kwake Sadik ambaye ni katibu na mnatusaidia, mnaelezea vitu vingi hapo, watu wanasikiliza hivi sasa.
Ndio.
Mwitikio wa mashindano tokea mwanzo mnaanza, na pengine kwa sababu timu zilikuwa 16, mlianza na hatua gani? Kwani mtoano au mlitengeneza makundi? Sogelea kidogo micro. Yes, hapo.
Tulianza kwa hatua ya makundi, kututengeneza makundi manne ambayo yalijumlisha timu zote.
Okay. Ndio.
Tulifanya kwa mtindo wa draw ambayo ilikuwa wazi, haina makando kando.
Ndio. Ndio.
Na tunashukuru Mungu tulienda salama, na mashabiki kadri mashindano yanavyoenda ndivyo ambavyo viwanja vinaitika.
Ndio. Ndio.
Tumegundua huku chini ambapo tunatokea sisi kuna watu wengi ambao wanapenda huu mpira, hasa kipindi hiki cha pre-season. Kwa hiyo mashabiki ni wengi, watu ni wengi mno. Uwanja Tabata Shule unafunga.
Watu ni wengi eh?
Uwanja unafunga mpaka uwezi kukanyaga.
Okay, ulinzi upo kutosha pale, ni polisi pia.
Yani kwa kushirikiana na jeshi la polisi, sababu tunao pia ni wanakamati wenzetu katika kamati yetu, nao wanatusaidia kwa kipande kikubwa sana kutuliza hizi ghasia.
Ndio. Ndio.
Na uzuri wa vijana wetu wa huku wa siku hizi wanapenda sana burudani, hawana habari ya ugomvi, kufukuzana siku hizi hakuna kabisa.
Ndio. Mkurugenzi alizungumzia kutafuta vipaji, lakini ukiangalia muunganiko kuna wachezaji wa ndondo wa manake wanaoletwa wacheze na nini. Mnapata kweli vipaji haswa kwamba mashindano haya ya Dr. Howo Frebu Cup yakimalizika kuna mtu tutamuona huyu alitoka kwenye mashindano na tuone akiendelea?
Ya kweli. Dr. Howo Frebu Cup tunaangalia sana vipaji.
Ndio.
Mbali na hizi timu ambazo zina hao watu wa ndondo, tunazo timu ambazo ni academy.
Ah, okay.
Wao wanaleta watoto ambao sisi ndio vision yetu ya kuangalia. Msimu huu tulikuwa na Jackie Pro, Jackie Academy, tukawa na Maganja Academy, na pia tuliwashirikisha watu walipo Youth.
Okay. Ndio. Ndio.
Tulikuwa nao.
Tuwalipo walikuwepo eh?
Walikuwepo. Ni vijana ambao wanapiga mbungi ambayo sisi Dr.
Okay.
Howo tunaitaka, ambao tunajua hapa tunapata kitu cha kutoka nacho. Kwa hiyo tunao vijana, tunao wengi sana ambao tumeona.
Ndio. Mnao eh? Natamani mkimaliza tuwapate wawili watatu bwana, tuone zao lenu bwana.
Limeisha. Hilo limeisha. Mungu awabariki.
Dr. Dina, nitakuja kwako lakini nirudi kwako Rogers kidogo.
Ndio.
Mashindano, bingwa anapata nini? Zawadi zikoje?
Mashindano yetu kwanza, siku ya mchezo wa fainali, kwa atakayekuwa bingwa atapata kikombe, lakini si kikombe peke yake, atapata na medali, na atakayekuwa pia mshindi wa pili atapata medali.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini haishii hapo, sisi tutakuwa na tuzo ambazo zitaendelea.
Ndio.
Tutaweka usiku rasmi wa tuzo ambao nadhani bado tupo kwenye kuupanga.
Ndio.
Msimu uliopita tulifanikiwa na msimu huu tunaamini tutafanikiwa, ambapo sasa hapo hiyo siku ndo tutatoa milioni 2 kwa mshindi wa kwanza, yes, na milioni 1 mshindi wa pili, na 500,000 kwa mshindi wa tatu.
Ah, okay. Mshindi wa kwanza milioni 2. Ndio.
Lakini sambamba na hiyo patakuwa na zawadi nyingine juu ya hizo ambazo za mchezaji bora, mfungaji bora, mchezaji chipukizi, timu yenye nidhamu, kocha bora, kipa bora, zote zitakuwepo kwenye listi ya zawadi. Kwa hiyo baada ya mashindano, si mategemeo yetu ni kwamba tutakuwa na usiku wa tuzo ambao na wenyewe pia tutaufanya kwa ukubwa kama ambao tulifanya mwaka jana, ambapo pia utatutangaza zaidi sisi pamoja na mdhamini wetu Dr. Howo.
Mashindano yanapokuwa yanamalizika, hasa mashindano ya mtaani, yanachukua muda zawadi kutoka.
Ndio.
Mmejipanga baada ya mashindano kumalizika zawadi zitoke baada ya muda gani?
Kwa mipango iliyopo tunamaliza mashindano yetu tarehe 20 Julai, kwa maana ya Jumapili.
Ndio.
Kabla ya mwezi wa 8 kuisha, kwa maana mwishoni mwa mwezi wa 8 tumepanga tufanye usiku wa tuzo.
Ndio.
Tayari tunao ukumbi, tayari tumeshaanza kufanya initiatives zote za kufanya jambo hilo. Si wageni huko. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kulifanikisha jambo hili.
Okay. Makamu Dr. Edina, nawe karibu sana kwenye kisemeo bwana, na wao watu wakusikie. Watu wanatamani kusikia malengo zaidi ya mashindano haya. Msimu wa pili tunakwenda wapi? Tunafanya kwa kujifurahisha zaidi, vijana waje watoe jasho pale, ama kuna malengo mengine mbeleni, na tunaiona wapi mashindano haya kwa miaka miwili mitatu inayokuja mbele?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba malengo yetu sisi ni kutizama vipaji, lakini pia kutoa elimu ya uongozi wa vilabu, sababu tunajua vilabu vingi vinaongozwa tu kwamba mtu akiona anajua kucheza mpira, anajua kuongelea, kuzungumza, basi anakuwa ni kiongozi.
Ndio. Ndio. Wanakutana, ndio.
So malengo yetu sisi ni kuhakikisha kabisa vilabu vinakwenda kitaaluma, wawe wanafahamu kabisa zile kanuni na sheria na taratibu zote wanazijua.
Ndio. Taratibu. Ndio.
Lakini pia tunatamani sana kujiona mbali.
Ndio.
Tunatamani sana kuona vijana ambao wako chini wana struggle, basi wanapata fursa ya kutoka huko chini ya level ya chini kwenda level ya wilaya, mkoa mpaka taifa na kimataifa. Lakini Frebu tumejipanga kuhakikisha, tumekuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza. Tunatamani sana kuongea ili kuweza kuiambia nani serikali yetu kwamba Chini ndiko ambako kunaanza vipaji, ndipo vinavyotokea.
Vipaji ndio.
Lakini kuna changamoto za viwanja, vijana wanatamani.
Yeah.
Kuna changamoto pia hata wakicheza mpira, kuna changamoto za makocha. Tunatamani sana makocha wapate hata mafunzo hata grassroots au kuendelea na level za juu.
Yeah.
Lakini pia kuna changamoto za madaktari ambao wale wanawasaidia vijana wanapopata changamoto. Kwa hiyo sisi lengo letu pia ni kutafuta wadhamini, kutafuta namna ya kuona njia nzuri ya kuwawezesha kupata elimu wale viongozi wanaosimamia vilabu, makocha, lakini pia kuhakikisha tunapata hata na madaktari ambao wanasimamia hizo timu.
Makocha. Tuna dakika mbili tu. Timu ambazo zimeshiriki mliwapa nani zawadi kwa maana ya jezi na nini, mliwakabidhi kabla mashindano kuanza?
Ya, tuliwakabidhi vifaa vyote, tuliwakabidhi jezi, tulikabidhi mipira, lakini pia kulikuwa kuna wale man of the match ambao walikuwa kila wanapotoka tunampa man of the match. Yes.
Hongereni sana.
Asante sana.
Nimalize na kila mmoja amepata nafasi ya sekunde chache kumalizia, nikianza na wewe Robert ambaye ni mkurugenzi. Neno lako kwenda kwa wadau wa soka wa pale Tabata ambao wamekuwa wakifuatilia tokea mwanzo, kitu gani ungependa kuambia? Na hapo hapo pia utumie fursa hiyo kama kuna watu ambao mmewaalika viongozi wa serikali ama viongozi wengine ambao watahudhuria siku ya fainali, unaweza ukatuambia pia.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Mimi ningependa washabiki, viongozi waweze kwanza kutuelewa tunachokitaka ni nini, lakini tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kukiona kile ambacho tumekipanga katika michezo yetu hii.
Ndio. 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 Okay.
Tuna malengo makubwa, tunaomba waje washirikiane na sisi tuweze kufanikisha ambayo tunaenda kulifanikisha.
Naam.
Rogers, kuna wageni mmeshawapa mwaliko kwa ajili ya Jumapili?
Ndio, wapo wageni wengi, lakini mgeni ambaye atakuwa ni mgeni rasmi tunategemea kuwa na mkuu wa wilaya ya Ilala.
Ndio.
Huyo amesha confirm atakuwepo, lakini sambamba na huyo pia tutakuwa na wageni wengine wengi ambao tutaunganika nao.
Okay. Okay.
Ya, ikiwepo na mashabiki. Unajua mashabiki ndio wageni rasmi sasa wa mchezo na mgeni namba moja, na tunatamani waendelee kuja kufunga uwanja wetu wa Tabata mpaka barabara isipitike.
Kabisa. Mgeni namba moja ni wao. Oh, hongera sana. Katibu, na wewe neno lolote ambalo ungetamani kuambia wanaokusikiliza hivi sasa?
Mimi nadhani ni wakati wa wanatabata kusogea pale kuangalia burudani ya mpira.
Ndio.
Mbali ya ndani kuna huku wa nje.
Ndio.
Hawa hizi timu mbili Dila zina mawingu na burudani sana nje ya uwanja. Huku nadhani kutakuwa kuna King Faida, kuna nani. Kwa mashabiki tusogee kwenye uwanja wa Tabata Shule tuone burudani kwa utulivu kabisa, tupate burudani iliyostahili.
Okay, Dr. Dina, ukiachana na fainali mapema pale kutakuwa na jambo lolote, watu tukiwahi tusikae tukalala pale tu.
Ya, tumeandaa mambo mengi.
Burudani burudani.
Tutakuwa tuna burudani, tutakuwa tuna wasanii, lakini tutakuwa tuna mechi ya kwanza kabisa kuanza ambayo ni sisi wenyewe Freb Cup tutacheza.
Ndio.
Yes.
Watumishi pale, wafanyakazi nini?
Watumishi pale. Yes. Sisi tunawaambia tu soka ni maisha, tunawakaribisha.
Okay. Mweke bites kidogo nitakuja siku hiyo.
Karibu sana.
Asante sana, tunawashukuru sana, karibuni sana.
Asante.
Tumemaliza namna hiyo na tunawakaribisha tena wageni wengine hapa. Tumemwambia leo tunakuwa na wageni hapa na nyumba yenye wageni inakuwa tena tamu zaidi. Washike mkono Kibaha pale, Team Komen dhidi ya Kibaha Combine, uwanja wa Kibaha kwa Mbonde pale. Tunakwenda kwa mpigo zaidi siku ni weekend hii ni weekend Weekend hii babu atakuwa mengi sana. Komen karibu sana.
Asante sana.
Ukimuona Chaz yuko kwenye mambo hapo hapo, kuna maokoto hapa. Chaz karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Wow, asante sana, asante sana. Karibu sana. Karibu bwana, tukae bwana, hapa ni nyumbani. Komeni bwana, karibu, sogelea kisemeo hapo bwana. Wewe ndo mtu wa kwanza kabisa unatakiwa usikike hapa. Watu wanakuona kwa mara ya kwanza leo. Goalkeeper wa Young African huyu tuko naye hapa. Washike mkono Kibaha.
Kabisa.
Watu wanataka kusikia ni yani watu hawaelewi washike mkono Kibaha. Hebu tufafanulie watu wapate kujua bwana.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii na nawashukuru sana Crown kwa kunipa nafasi hii kuweza kutangaza jambo langu, lakini pia nawakaribisha sana wakazi wa Kibaha.
Ndio. Ndio. Sogea mbele kidogo bwana. Ndio. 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 Wewe Kibaha ni nyumbani?
Lakini hapana, mimi ni mkazi wa Tabora na nimezaliwa Tabora, lakini hili jambo limeanza kwa udogo sana na nategemea makubwa, kwa sababu hakuna jambo linaloanza kwanza kwa ukubwa, lazima mwanze kidogo kidogo.
Mbona Kibaha? Okay. Ndio.
Leo Kibaha, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani tutafanya Tabora, na ndio lengo kubwa.
Okay. Ndio lengo kubwa. Sasa kwa nini umechagua Kibaha?
Lakini Kibaha ili kupata mwamko, kwa sababu Kibaha nahisi kama imelala kidogo
Umefanya vizuri.
kimchezo, lakini pia lengo lilikuwa ni kwa sababu ya watoto yatima.
Okay. Kurudisha kwa jamii.
Kurudisha fadhila zile ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia kidogo, basi unagawana na wenzako. Na naamini kama katika watoto yatima kuna vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewatunikia nao wanatamani siku moja wawe kina Diarra, wawe kina Pacome, ya inshallah.
Hongera sana. Yeah. Yeah. Wawe hata wewe, mbona ujitaji bwana?
Wawe kina Khomeini, ya kila jambo na kheri yake.
Kweli.
Lakini mkiwapa faraja na mkiwatia moyo na wakiamini kama sio kama wamepangiwa kuishi katika mazingira magumu, hapana.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo jambo ni juma ngapi?
Jambo ni Jumapili tarehe 20 Kibaha, uwanja wa Mbonde.
Jumapili. Okay. Watu wa Kibaha wanapajua pale vizuri kabisa.
Wanakaribishwa sana kwa sababu kutakuwa kuna wachezaji wengi na wanamuziki pia.
Ndio. Okay.
Kwa kina Alikiba atakuwepo.
Okay. Hali atakuwepo?
Ya, nimemwalika na atakuwepo. Jezi namba 15.
Vizuri sana. Safi sana.
Lakini atakuwepo Msuva, atakuwepo Stamina, atakuwepo kina Fobi, kina Ndemla, Ibra Jibu, wachezaji wengi, kina Himid Mao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri burudani watapata wana Kibaha na burudani watapata watoto yatima.
Chaz, umeshiriki pia kwenye matamasha namna hii na yanazidi kuongezeka. Nini unapenda kuzungumza hasa unapoona mtu kama Khomeini leo anakuja na wazo kama hili analipeleka pale Kibaha, sio nyumbani, lakini ameona kuna jambo linatakiwa likafanyike pale?
Of course mimi nawapongeza wachezaji. Unajua mashabiki ni watu ambao ni jamii yao.
Sure.
Kwa miezi 8 mashabiki wanawasapoti wachezaji wakiwa viwanjani, yani kwa miezi zaidi ya 8 wakiwa kwenye msimu.
Ndio.
Sasa wao wachezaji hawapati fursa ya kurudia ya kukutana na mashabiki kwa ukaribu kwa sababu ya mazingira ya kazi yao. Lakini pia kuna jamii nyingine ambayo inahitaji kupata kitu kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahishwa na matamasha haya kwa sababu kwanza yanarudisha kwa jamii.
Ndio.
Kuna makundi maalum ambayo pengine yanatamani na wao kuweza kwenda katika viwanja vya michezo, lakini kutokana na mazingira ya ugumu wao wanashindwa, wanaishia kuwaona labda kwenye TV au labda kusikia tu. Lakini kupitia matamasha haya wachezaji wanapata nafasi ya kuwa karibu na haya makundi, lakini hata pia mashabiki wa kawaida. Leo unavyozungumzia kwa mfano Kibaha, mkoa wa Pwani, tangu Ruvu Shooting walivyoshuka hauna team Premier League, wanaishia kuona tu kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa matamasha kama haya, kwa mfano kesho Jumapili, wanapata nafasi ya kuwaona sasa wachezaji hao wa ligi kuu. Yani of course kwanza pia hata wameheshimisha mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha.
Kweli kabisa. Bwana, karibu sana.
Asante, asante.
Majina kamili?
Mimi naitwa Mr. Kiponza.
Mr. Kiponza, eh?
Ya, mratibu msaidizi wa mashindano.
All right. Sasa mratibu msaidizi, tupe logistics zimekaaje na kuna kiingilio kwa ajili ya mechi hii ama tutarudishaje kwa jamii?
Kiingilio kipo lakini cha bei ya chini kabisa ni shilingi 1000.
Ndio. 1000.
Ya, safari itaanzia Sinza.
Okay. Okay.
Pia kuna kituo cha kutoa timu kipo Sinza, tutakwenda kutoa tukitoka pale siku ya Jumapili mapema, lakini itakuwa asubuhi.
Siku hiyo ya Jumapili. Asubuhi, okay?
And then after tutaelekea Kibaha, kituo cha Misugusugu, tutakwenda kutoa pia.
Ndio. Ndio.
Tukitoka pale tutaelekea uwanjani kwa ajili ya kwenda kukamilisha mechi yetu na Kibaha Combine.
Okay.
Ya.
Wenyeji wa eneo vipi wamepokeaje walivyoona kwamba jambo linakwenda kwao na wanajiandaaje kwa mawasiliano mnaofanya nao?
Wenyeji wa eneo ya. Kiukweli wamepokea vizuri kwa sababu ni mara nyingi ni kwamba hata hawa wachezaji wakubwa ambao kama wanaenda kina Khomeini na kina Msuva, mara nyingi ili kuwaona ilikuwa waje mpaka Taifa.
Kweli.
Lakini sasa hivi kwenye TV.
Usipokuja ni kwenye TV.
Kwa hiyo sasa hivi wanaenda kuwaona live pale pale.
Ndio.
Na wasanii, baadhi ya wasanii kama kina Stamina, kina Maarifa, kina Fobi. Kwa sasa hivi wanaenda kuwaona pale pale yani.
Ndio.
Tofauti na vile ambavyo walikuwa wanawafuata Dar es Salaam.
Khomeini, mwendelezo wa tamasha hili, kwa sababu ni mwakani unawaza liende Tabora zaidi, unataka kuitofautisha vipi na matamasha mengine ya wachezaji wengine ili angalau watu waone tofauti wa Khomeini akifanya tamasha lake?
Ya, nilitamani ili tamasha liwe kwa ukubwa sana, lakini limekuwa kama chafu.
Ndio.
Lakini naamini kabisa tamasha itakayofuata kwa Tabora, Mungu akajalia uhai, mwakani
Ndio.
wachezaji wengi wataonyesha vipaji vyao tofauti tofauti. Yaani sio kwa sababu ya Khomeini au labda Ibra anacheza mpira.
Ndio.
Na natolea mfano, kwa mfano Ali leo anaimba mziki, lakini baadaye unamuona Ali anacheza mpira. Na natamani tamasha lingine itokee Khomeini anacheza mpira, lakini utamuona anacheza basketball. Yaani vitu kama hivyo tofauti yani. Wachezaji wasionyeshe kile kipaji ambacho wamekizoea. Labda unamkuta Dickson leo anacheza mpira, lakini kumbe ana kipaji cha muziki, anaimba. Napenda vitu kama hivyo, na naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu itakuwa kwa ukubwa, lakini ili tu kufikisha zile fadhila ambazo washabiki na watoto yatima wanazihitaji kupitia sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa gift ya kipaji, lakini tunahitajika hivi vipaji vyetu vitumie kwa sababu ya watu wasiojiweza.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wamewashika mkono kwenye tamasha hili?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuna watu wengi wametushika, ikiwa wadhamini GSM, President FC, kina Ali Kamwe, Boss Mavunde, Mwigulu Nchemba.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo yani kiukubwa tunawaombea sana kwa faraja zao na kurudisha fadhila kwa watu ambao wasiojiweza.
Ndio.
Na ni jambo zuri sana kwa sababu hilo jambo wanalifanya kila siku.
Bwana, jamaa hajaongea hapo bwana. Nataka kutia neno kidogo bwana.
Sawa bwana, asante.
Karibu sana.
Asante bwana.
Nani majina yako?
Mimi naitwa Amani Zuberi.
Ndio.
Mimi kwenye hili jambo ni mhasibu.
Wewe ndio unashika pesa bwana.
Huyo mtu wa maana kabisa.
Na mimi nitakuwepo bwana.
Usijali bwana, karibu sana.
Bwana, kumbe tulikuwa na mtu wa muhimu, sogelea mic.
Huyu mtu muungwana huyu.
Twende.
Ndio.
Mfuko uko sawa sawa kuhakikisha maeneo yote tunayatembelea bila shida yoyote.
So far tunamshukuru Mungu mpaka kwa hivi sasa toka tumeanza, tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata, na pia bado tunawakumbusha baadhi ya watu ambao walitupromisi, kwa sababu siku imebaki ni moja tu, kesho, na ambao tunalalia kuamkia jambo letu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wasivunjike moyo, walipromise wamalize ili tukamilishe ile jambo letu la kutembelea watoto yatima na kuwapa burudani watu wa Kibaha.
Yeah. Ratiba ya kesho kutwa tunaondoka saa ngapi kwenda kule ili watu wajue, na uwanjani mechi saa ngapi?
Ratiba ya kesho kutwa tunaondoka Sinza saa 6.
Saa 6.
Tukiwa tushapita kwa Chakuama.
Ndio.
Nafikiri tukienda kwenye kituo kinachofuata
Kituo kinaitwa Fadhila Kikoa, kiko Misugusugu.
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 Yani program haitakuwa kwa ukubwa huo kwa sababu jambo limekuwa tumelianza.
Ya ndio.
Kwa hiyo yani ratiba itakuwa ni kwa watoto yatima, baadaye tunawapa burudani basi.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuongezea hapo, tutapata fursa pia ya kutembelea makao makuu ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, mkoa wa Pwani Korefa, ambao of course wametupa support kubwa sana katika kuratibu hili jambo.
Nenda kucheza. Ndio. Wa Kibaha. Wa mkoa wa Pwani ndio, Korefa, okay. Na pale mwenyekiti ni Robert Munisi.
Robert Munisi, makamu mwenyekiti Lacha, kina Hamisi Walter katibu, of course wametupa support kubwa sana katika kuandaa hili jambo.
Yes, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutatembelea pia ofisi za chama cha soka mkoa wa Pwani pale. Nadhani safari ya kwenda Kibaha itaanzia pale, kwenda kwenye kile kituo cha watoto yatima itaanzia kwenye ofisi za Korefa.
Itaanzia pale. Itaanzia pale, alafu baadaye tunakwenda uwanjani. Bwana, nadhani tuwaite watu tukutane pale. Jambo ni watu.
Lakini pia tusisahau kwa sababu kuna Watanzania wengi nao pia walitamani tuwe nao pamoja, lakini wanao fursa ya kuweza kuchangia kwenye hili jambo, kwa sababu ni jambo ni la kheri, jambo ambalo linategemea Mwenyezi Mungu, au sio ndugu zangu?
Ndio. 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 Okay, sawa. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba anayo kuchangia.
Ambaye anawiwa kuchangia. Sogea kidogo bwana, watu wakusikie, tuone namna ya kuchangia.
Nambari ya simu ni 0714 50 66 11.
Ndio. 0714 50 66 11.
Jina linatokea Karimu Mtaki.
Turudie tena. Turudie.
0714 50 66 11.
Ndio. Ndio.
Tunawakaribisha sana.
Jina nani umesema?
Jina linatokea Karimu Mtaki.
Karimu Mtaki. Yeyote ambaye anaweza akachangia chochote, tutakuwa tumegusa wote watoto ambao wanaishi katika mazingira ya namna hiyo.
Na watoto wameahidi kwamba watawasomea dua wale ambao wamejitolea.
Oh, amina, amina.
Ila ninaangalizwa kwako Juma. Mechi ya kesho hakuna kung'ang'ania kucheza mpaka mwisho. Mechi ya kesho kutwa.
Sawa, sasa hiyo si ya kugusa tu. Wote tutakuwepo. Bwana, mimi nawashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana Komenda, tunawatakia kila laheri. Nitakuwepo Kibaha, tukutane pale jamani majira ya saa 10 pale.
Inshallah.
Naam. Bwana Ashrafu, sasa hivi hatuna muda zaidi. Bwana Nasibu, hakuna wageni wengine. Leo niko na wageni tu. Kama kuna wageni lete.
Sasa nini labda ongee kidogo sana.
Isa Dede, Isa Dede. Chumvi ya mawe.
Bwana, pisha mbele. Juma, vipi mzee wangu?
Chumvi ya mawe uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana,
Nivai au hivi?
Wewe tu.
wewe vaa tu bwana. Manchester umefanya usajili bwana.
Do. Alo mi bwana Ulaya. Ulaya niko mweupe sana. Nisiwe muongo.
Usiwe mwongo.
Kutokana na ujue shughuli zetu hizo tunakuwa muda mwingi uko busy kufuatilia.
Kweli kabisa kabisa kabisa.
Yaani kwa uchache, lakini ile kiutaalamu kabisa kiukweli sasa hivi Ulaya mimi sifuatilii.
Ndio. Ndio. Ufuatilie.
Yeah.
Vipi lakini tutakwenda wote Kibaha.
Kibaha tutakwenda, na kama unavyoona tumekuja hapa kumleta Komen kwa sababu ni mboi wangu, mimi nakaa naye Sinza, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao very professional, ana nidhamu ya hali ya juu sana.
Ndio. Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama kijana mwenzetu tumeona tumsupport. Ni kitu kizuri kwa sababu kama mchezaji anarudisha kwa jamii. Kwa hiyo nimeona ni jambo zuri sana kuja kumsupport. Kwa hiyo tutakwenda Juma, na nakuhakikishia kwa sababu najua uwezo wako.
Okay. Ndio.
Nimeangalia kwenye michezo ya mwisho timu za Crown umeonekana kuibeba, umeridhisha.
Mimi ndo naibeba hii timu.
Kwa hiyo wewe pale juu sasa line utakaa pale juu, manake ubavu wewe utaanza, kuna Alikamwe, utaanza wewe Kiba, Maanake hao maanake mtachukua dakika 10 tu.
Ndio.
Maanake huwezi baadaye watu wanataka burudani ndio unamuingiza Jumayo.
Ndio tuna dakika zetu ndio kabisa.
Wanaweza wakatupiga.
Kabisa.
Yes.
Bwana
Ndio.
sisi muda wetu umeisha kabisa.
Dakika moja.
Sogea kabisa.
Shukrani sana.
Huyo mchezaji anaitwa Komen, mchezaji wa zamani alipata majeraha lakini
Ndio. Dakika moja.
Dakika moja pia ni nyingi kwa kikweli.
Ndio.
Mimi pia kupata fursa hii nimepata bahati kubwa kwa upande mwingine na mimi kuonyesha
Ndio. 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 Kumuunga mkono.
kumsupport, yes, ndugu yangu Khomeini.
Ndio. Ndio.
Mimi ni ndugu yangu namfahamu sana.
Ndio.
Kwa tumeenda hii katika huu mpira ni muda mwingi sana ambapo nacheza naye pia. Lakini kuna wakati nikasimama kidogo.
Okay. Okay.
Lakini ameniambia bwana anaamini uwezo wangu, tuende pale kafanye kitu chako, onyeshe kitu gani ambacho unacho.
Twende pale. Unacho.
Kwa hata wewe kama utakuwepo utaona.
Tutakutana.
Yes, yeah.
Basi nani jina bwana?
Mimi naitwa Kaiko bwana, Kaiko Emmanuel.
Okay. Bwana nashukuruni sana bwana.
bwana shukrani
Sawa sawa.
Chumvi ya mawe, tuko pamoja, tutakutana bwana.
sana bwana, shukrani sana bwana, pamoja sana bwana Joga Bonito, bonge la show.
Yes, kabisa, bonge la show. Asante zaidi, tumekuwa tukipewa nguvu zaidi na Leon Bet ambayo hivi sasa unao nafasi ya kupakua kwenye app Leon Bet pale Google Play Store pale, ingia, jiunge leo, weka buku 5, alafu Leon Bet watakupa buku 5 nyingine bure kabisa. Hii ndio tunaita mgeni njoo huko nyumbani. Lakini nakwambia ukiwa na buku 10 yako sasa unaweza kubashiri kwenye michezo mbalimbali kama mpira wa miguu, tennis, cricket na michezo mingine mingi. Usisahau casino na aviator ambapo ndo anacheza sana hapa Ashraf. Hapa kila mtu anaweza kuwa rubani kwa dau dogo kuanzia shilingi 200. Sasa kuhusu ofa, ndiyo kabisa, familia ya Leon Bet inaogelea kwenye promotion kibao ikiwemo Chomoka na Jackpot inayomwaga pesa kila wiki kwa wachezaji wa slots na casino. Ingia pale kupitia www.leonbet.co.tz. Leon Bet, mikeka ichaniki, na ikitokea mikeka yako imechanika usiofu, unaweza kurudishiwa hadi milioni 1 Tanzania. Na ukishinda malipo ni faster zaidi. Unaona nafasi ya kupiga 0800 750371 kwa maulizio, lakini hakikisha unapojiunga unaweka promo code ambayo ni 1818. Narudia 1818. Ashraf,
Yes, Juma ayo.
bwana, muda wetu umeisha kweli kweli, lakini kwa dakika moja tu, Mbeumo namuona Manchester United pale.
Yeah. Mapema mapema mapema. Yes, kila kitu kimefikiwa, kwa hiyo deal almost done Juma, kwa sababu Manchester United wamefikia kwenye kile kiwango ambacho Brentford walikuwa wanakihitaji ili kumwachia mchezaji, lakini pia mchezaji mwenyewe alikuwa na interest za kujiunga na Manchester United. Kwa hiyo ni mbuzi kafia kwa muuza supu.
Mbuzi kafia.
Kwa muuza supu.
Haya bwana, sasa wana United wajipange tu, au sio? Haya bwana, si unaelekea wapi sasa?
Juma, inabidi nielekee Kijichi this time.
Na Kijichi. Yeah.
Na pale Kijichi nimekaribishwa na Aki Junior, anasema twenzetu.